Ya kutoka Springfield, Missouri. Ya hii hapa ni Family Online TV na mtangazaji wako ni Kizazi Jeuri. Nyuma kamera ni Wadunge na hapa tuko na Pisi. Naomba itajitambulisha kwa majina. Dada, habari gani?
Nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Ya watazamaji wa Family Online TV wangetaka kujua majina yako.
Kwa jina naitwa Moza Lovi.
Loza Love Lova Oh, Moza Lovis.
Moza Lovi. Yeah.
Ya hivi hapa una muda gani hapa Marekani toka utokee Tanzania?
Marekani hapa na mwaka na miezi 11.
Una mwaka na miezi 11, yaani unakimbilia miaka 2.
Ndio.
Ya na vipi ulipotoka na maendeleo ya hapa unaonaje kama ulipokuwa kule Tanzania na hapa
Nilipotoka na hapa naona kuna utofauti kidogo. Kuna utofauti sana.
tofauti ukoje?
Tofauti upo kama kule ambako tumetoka Afrika, tulikuwa na shida ya lishe, haikuwa bora zaidi ya, lakini hapa hatuhangaiki na chochote.
Kwa hapa mnapewa vya bure au
Hamna, hatupewi vya bure, tunatumia hela.
vipi, unatumika kazi au
Ndiyo natumika,
unafanya kazi mchana au usiku?
nafanya kazi usiku.
Hivi una watoto au upo single?
Na watoto bwana, watatu.
Wangapi? Oh, wewe ni mama watatu.
Yes,
Baba wa watoto yuko wapi?
yupo Afrika,
Amebaki kwa sababu gani?
amebaki tu,
Ana kadi?
yupo.
Yupo na kadi au
Ndiyo, yupo na kazi.
unatarajia nini, kuolewa hapa au unamsubiria?
Hamna, namsubiri.
Yupo kwenye process gani sasa hivi?
Yupo kwenye process, muda mfupi tu atafika hapa.
Na hivi hapa unaishi na nani na nani hapa ndani?
Hapa kwangu naishi mimi na watoto wangu watatu pamoja na mdogo wangu na mtoto wake mmoja.
Kwa ujumla mko wangapi?
Tupo watu sita.
Ya, sawa. Na hivi unalipia nyumba bei gani? Kama na mahitaji yako kweli yanakidhi kama unavyosema unatumika mwenyewe au mnatumika wangapi kwenye nyumba?
Tunatumika wawili, mimi pamoja na mdogo wangu.
Mahitaji ya nyumba na vinginevyo vya kama nyie wanawake vinatosheleza au
Ndiyo,
unalipa nyumba bei gani?
825.
Unatumikia ngapi?
Dola 16.
Dola 16 kwa saa. Okay, na vipi kuhusu maendeleo ya hapa Springfield? Maana si ni bado wageni kwenye mahojiano hapa, kwa hiyo tungetaka kujua maendeleo ya hapa.
Ya, maendeleo ya hapa Springfield, maendeleo ya hapa kwetu ni nzuri, ya ni pazuri. Ya, maendeleo ya hapa tu inaendelea vizuri, hakuna tatizo yoyote.
Babondo na wenyewe hapa wapo, ile emu chambo ndo ambapo wanavyosema kipo au hakipo.
Ndiyo, wapo
Na kuhusu grupu la
vijana wakina nani?
vijana, tuseme vijana wana grupu lao la hapa Springfield,
Ya, ndiyo wana grupu lao.
na wenyewe inaendelea.
Ya, naona maendeleo yao ni mazuri.
Ya sawa, asante sana kwa muda wako, maana tumeshukuru kupata, kwa sababu tumekupigia simu ilikuwa ghafla, na tuseme tutazidi kuwasiliana ili tupate maneno mawili kutoka kwako. Asante sana.
Haya, na mimi pia.
Ya ni Family Online TV, najua tulikuwepo tunapiga mastori na dada yetu ambaye amesema anaitwa Moza, na endelea kufuatilia Familia Online TV, subscribe, comment na share. Ya bado tunaendelea na maongezi na inaendelea hapa ni Family Online TV na tumekutana na dada hapa, atajitambulisha kwa majina. Habari gani dada?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani? Watazamaji wangetaka kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Jacqueline Baolelwa.
Ya, naona tupo nyumbani kwako hapa. Vipi, una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano, hiyo ndo familia yangu.
Umekuja na mume wako au uko peke yako?
Nilikujaga na mume wangu lakini tulikuwa tushaachana. Hivi hapa naishi mimi na wanangu tu.
Okay, vipi maisha ya hapa Marekani unaonaje toka ulipofika na mpaka sasa hivi kuhusu kazi, mambo yanaendeleaje?
Maisha Marekani ni mazuri. Ni mazuri kama uko nguvu na ukijitoa kutumika kazi. Lakini kama wewe ni mvivu, hautaki kazi, unaweza kuona Marekani ni pabaya. Lakini kama uko na nguvu, Marekani ni pazuri tu.
Ya, sawa, tumeshukuru. Kama mnavyosikia ni mahojiano yanaendelea na dada yetu amesema anaitwa Jackie. Ya, kwa hiyo tungetaka tujue vipi kuhusu hapa ulipo hapa Springfield, maendeleo yakoje?
Springfield ni pazuri. Nimepapenda kwa maana pametulia, ni pasafi. Yaani tu ni pazuri, kazi zinaendelea vizuri, kazi zinapatikana kwa urahisi. Sio kama zingine state ambazo tunasikia eti kazi ni ngumu sana, lakini hapa kwetu sijaona ugumu wa kazi. Hapa ni pazuri kabisa, nimepapenda.
Kwa hiyo kazi zinapatikana kirahisi. Na vipi kuhusu mishahara, kama kwa saa hivi unalipwa dola ngapi?
Kuhusu vya mshahara, hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu. Lakini kazi ni nzuri tu. Kazi ni nzuri na naipenda. Kwa maana muda huu mimi natumikia ku track hilo na nafurahia malipo yangu, yani nafurahia mshahara wangu.
Yaani unakizi kwenye mahitaji yako ya kulipia nyumba na vingine ambavyo vinatakiwa ufanye?
Yeah. Ina mshahara wangu na kizi, japokuwa changamoto hazikosaji. Kwa maana unajua mimi ni mwanamke, mimi ni mtoto wa kike, nataka mabrandi, nataka vitu vizuri vizuri, kwa maana mimi ni mzuri kwanza.
Uoza.
Mimi ni mzuri, nataka vizuri, isitoshe tena mimi nina watoto wa kike, nataka watoto wangu wapendeze kama jinsi mimi mama yao napendeza kila siku. Lazima niwe na changamoto, ijapokuwa haziwezi kizi mahitaji yote ambayo nataka mimi kwa wakati huu, lakini ya najitahidi
Kwa upande mwingine zinakidhi.
ya nakizi.
Ya, umesema upo single mother na matarajio yako ni kuwa single mother au?
Matarajio yangu ni ya mimi niishi na mwanaume. Kwa kweli tusidanganyane, maisha ya single mother ni maisha magumu sana. Kwa wale ambao hawataki kuitwa mke wa mtu, au kwa wale ambao hawataki kuolewa ndio wanaweza kufurahia maisha ya usingle mother. Lakini maisha ya usingle mother ni maisha magumu kweli. Kwa nini? Mimi naishi na watoto hapa, watoto watano. Hakuna mmoja ambaye ameshafikisha miaka 18. Yaani hapa huduma yote ni ya kwangu mimi. Changamoto zinaweza zikanifikiria mimi na mwili, ya naweza nikaumwa. Hivyo nikiumwa nitakuwa nimeumiza familia. Na maisha ya Marekani ukichelewa siku moja kazini, yaani hapo hivyo umepoteza kabisa. Unaona? Lakini kama mko wawili ndani, mmoja ataumwa mwingine anapambana. Unaona? Mmoja akichoka eti hapa hivi nasikia mwili kabisa umechoka, mwingine atapambana. Ndio raha ya kuwa wawili ndani, lakini maisha ya single mother kabisa mimi kwa upande wangu sijautaka, yani sitaki kabisa. Yaani sitaki. Natarajia siku moja nitaolewa tu. Ningali mtoto japokuwa nina watoto watano, ningali mtoto sana. Lazima niitwe mke wa mtu.
Ya, asante. Bado tunaendelea na maongezi yetu na dada yetu ambaye anaitwa Jacqueline. Ya, umesema una watoto watano, watoto wote ni wa kike au kuna wanaume?
Na watoto wanne wa kike na mwanaume mmoja.
Oh, sawa sawa, tumesema tumeshukuru kwa muda wako, na hii ni online TV Family, na kwa hivyo ni mtangazaji wako Kizazi Jeuri, nyuma ya kamera ni Wadunge TV. Asante sana,
Asante pia, nimeshukuru tena na karibuni tena kwangu.
asante sana.
Ya bado tunaendelea na maongezi na pia tumekutana na dada mwingine hapa, najua wote wanaishi kwenye nyumba hii moja. Ya hii ni Family Online TV, kwa majina naitwa Kizazi Jeuri. Ya nyuma kamera ni Wadunge ambaye anafanya tupate mwangaza kama huu. Ya tupo na dada hapa, kwa majina atajitambulisha mwenyewe. Dada, habari za saizi?
Salama.
Ya kwa majina unaitwa na
Kwa majina naitwa Moza Bangela
aka?
aka The Africa Princess.
Ya mimi sio mara yangu ya kwanza kukuona na kwenye mtandao wako, najua na mimi nimekufollow. Ya vipi ulianza kutumia Instagram mwaka gani?
Naweza tumia Instagram 2019.
2019?
Yeah.
Ya safi, tumeshukuru kwanza. Na vipi maendeleo ya Instagram yako?
Maendeleo ya Instagram yangu iko sawa.
Ya bado tunaendelea na story na tupo na dada yetu kama alivyojitambulisha, amesema kwamba yeye ni African Princess. Kwa hiyo tunataka tujue kuhusu akaunti yake. Kwa hiyo vipi kuhusu maendeleo ya akaunti yako ya Instagram?
Maendeleo yangu yanaendelea tu sawa. Maendeleo ya Instagram yangu yanaendelea sawa, naipenda na watu wazidi kunifollow.
Na vipi brand yako ilitokana na nini kwanza mpaka ujiite African Princess?
The Africa Princess nilibebaga kwa jina ya Nandy, nilisikiaga mwa muziki ya Nandy nikaipenda, ndo nikaamua nikajiita The Africa Princess.
Okay, sawa, asante sana. Ya tungependa kujua hivi hapa Marekani una miaka mingapi?
Hapa Marekani na miaka 8.
Ni nani? Kumbe wewe ni mwenyeji kweli.
Ya mimi.
Na maendeleo ya hapa Springfield ambapo unapoishi unaonaje na zamani ambapo wakati mnakuja?
Zamani ilikuwa tofauti sana na hii kwa sasa. Zamani jinsi ndo tulikuwa naishi kweli, tulikuwa naishi sawa na sisi ndo tulikuya niseme ilikuwa tu vya hivyo hivyo, lakini kwa sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, tutoka watu wengi
Mmeshakuwa wengi hivi, una kama kwa idadi yako unaona inaweza ikawa kama familia ngapi hapo zinazoishi hapa?
kwa wengi. Familia kama 20 hivi, kama 20.
Familia ya tuseme umoja wa Babondo hapa kwenu ukoje?
Uko sawa tu.
Uko sawa?
Yeah, uko sawa lakini kuko ka
Kasitofahamu au
ya
nini?
so mimi kwa upande wangu naona uko sawa, lakini kwa upande wengine siwezi jua kama kuko sawa.
Kwa upande wako unaona uko sawa?
Yeah.
Ya sawa, tuseme hivi hapa uko na mtoto au wewe bado haujaolewa?
Mie before nilikuwa naolewa, ya niliolewaga, nikabahatika kupata mtoto mmoja kwenye ndoa yangu. Pia nilitokaka kwa sababu mambo ya ndoa bwana, unajua mambo ya ndoa yeah, mambo ya ndoa ni siri, so niliamuaga nitoke kwa sababu niko kwetu.
Si
Niko na mtoto mmoja ako na miaka 3.
kwa uko kwenu?
Yeah, niko kwetu.
Oh, ya sawa, tunashukuru sana. Hii ni Family Online TV, bado tunaendelea na maongezi na dada yetu hapa ambaye amejitambulisha kwa majina kama alivyosema. Ya na vipi kuhusu wazazi, unao wazazi hapa au?
Yeah, niko na wazazi, naishi na baba na mama mdogo wangu, mama yangu yuko Kongo.
Oh, asante sana. Na vipi kuhusu masokosoko haya ya Afrika hapa kwenu yapo au waga mnatoka hapa mnaenda state nyingine?
Hapa kuko lakini sio sana. Yeah.
Ipo moja au zipo ngapi za Afrika ile tuseme ile chakula ambao mnajisikia kula hapa au na nyie mnakula hivi vyakula vya wazungu?
So niseme kuko moja na ingine kwa Nigeria, lakini kwa zaidi sana tunatokaga hapa tunaenda Kansas City kuemea, kwa sababu ndio kuko chakula ya mzuri kutoka Afrika.
Okay, asante sana kwa muda wako, tuseme tumeshukuru na tutaendelea kupiga mastori na wewe siku nyingine tukipata muda kama nao.
Asante. Hey, usisahau kusubscribe and share and like. Ku oh, no, Family TV Springfield.
Okay.